Sahii ananiambia ati CD ni ya buoyancy. Ni nani ajui kazi ya CD surely, to be honest? Buoyancy ya nini? What is buoyancy kwa CD kwa maji?
Kwani bro, ngoja.
Kwani hata kama hiyo ni betrayal tu, sijui kazi ya CD.
Hiyo kitu unaekanga kwa mfuko for buoyancy, buoyancy mtu afloat.
Ya kufanya nini? What is buoyancy? Kwani you don't know how to swim?
Kwani tulia, usilie please.
Ah, ah, Just leave me alone.
I'm sorry, I'm sorry babe.
Leave me alone.
Babe, I'm sorry.
But no,
Babe, I'm
Ebu, ebu.
usinishike please. Don't come near me. Mi ndakugonga na hii kitu. Mbona ni huyo dem alikutoa kwa mfuko?
Okay, hakuna
Hata sijui anaitwa nani. Mbona ni yeye alikutoa kwa mfuko surely?
ulikuwa umemwambia ziko kwa mfuko?
Yeye alisema kuna tutorial aliona online. Ukiweka kwa mfuko ina nikamwambia kuja nazo to try.
Guy.
Would you rather listen to your husband or listen to a stranger?
Who husband? Whose husband? Whose husband?
Ni swali rahisi yaki.
Are you my husband?
Would you rather
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here na bado tunaendelea kufuatilia story ya Cindy. Mliona chenye ilikuwa imehappen na vitu ambazo zinaendelea, but Cindy alikuwa amenitafuta na nikaona pia Dan amenitafuta akaniambia nataka kuongea na Cindy and that is why nimewaita hapa hivi. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Habari yako Dan?
Sema ukweli siko fiti. Nitasema tu ile ya Kiswahili niko salama, lakini siko salama kabisa.
Ni aje Cindy?
I don't know if I should say I'm good, I'm okay, but niko tu, niko tu. Yeah.
Yeah, so mlikuwa mmenitafuta na sijui kila mtu anataka kuongea nini. Cindy aliniambia anataka kujua vitu zenye ulikuwa unafanyia Dan, si ndio? Ulikuwa unataka kujua mali ziko. Na Dan pia naye niliona ni kama alikuwa ananiambia eti wewe sijui yake nimekukosea, amekukosea I mean. Na yeye alikuwa anataka kuomba msamaha Dan, ama ni aje?
Kweli kabisa. Unajua siku zote bwana, wanadamu ndio wako sana. Na ni vyema kama tutasameheana.
Okay.
Kitu mimi nataka tu ni let peace prevail. Above everything, wacha tukuwe na peace.
Yeah, so Cindy unaweza sema aje?
Hata kama nikusamea sioni. I don't think if up to this point kama naweza samea huyu jamaa. Nimekuja tu, I want my properties. I want to know ni nini sijamfanyia huyu jamaa. What have I not done for you? Dan. Nini sijakufanyia all along? Why are you doing this to me?
Babe,
Who's your babe? Mi usiniite babe here hapa, nishakupata. First of all, you are a liar. Why are you lying? Mbona unadanganya?
Nimekudanganya nini?
Mbona unadanganya?
No, nimekudanganya nini?
You told me you are not working there at the garden. Nilikupata ukifanya nini?
Na si ni ukweli. Kitu ilifanyika, nilishiftiwa, unaona wakati aliniacha nikiwa kwa garden, yes. Different department. Sasa niko kwa swimo. Aliniacha nikiwa na deal na fence, kuslash huku. Unaona hata nimepandishwa cheo kidogo. Sasa hii mimi ni lifeguard. Hata walinichukua wakanipeleka training nikanini. Sasa hii mimi ni certified lifeguard wa swimo. So by the time she walked in, I know it looked bad, but frankly speaking, it is not what it looked like.
It is not what? And it is not what? What were you doing?
Si nilikwambia?
Hii aibu yote ni ya kazi gani surely?
Hata wewe nilikwambia kutoka hiyo siku. I was only teaching her how to swim.
So umefunza wangapi kuswim? Nimekupata na mmoja, umefunza wangapi kuswim?
Sinafunza hata wanaume surely. Nafunza watoto. Kuna katata inaletwangwa basi mzima hapo ya watoto wa shule. Wako na classes.
Lakini si yule alisema mmekuwa mkidate na yeye.
Bro, mtu anaweza sema kitu yoyote. Unajua hii ulimwengu imejaa tu watu na ushetani, watu na mabaya because ule unasikia hata anasema ni wife yangu. Wife yangu wapi? Mi niko na wife mmoja na ndio huyu.
I'm not your wife.
This is the only dear wife I have.
I'm not your wife, please. Sawa. I don't entertain cheating. You are a cheater.
Ni sawa. Me I think the reason as to why we are here ni kusema kwamba I'm deeply sorry. Please find it in your heart to forgive me. I'm so sorry. What we have is something beautiful.
Have with who?
Have with who?
Ikuwe destroyed by vitu vidogo vidogo tu.
Have with who?
We can solve this.
Solve what?
We can solve this amicably.
What's there to solve? By the way, I'm not even here to accept your apologies. I want answers. Where are the properties? Hiyo nyumba tulikuwa tunajenga iko wapi?
Si ziko. Si nimeishi kukutumia picha every single milestone we achieve.
Iko wapi? Iko wapi?
Si iko nyumba nitakupeleka.
Utanipeleka nione?
Eh. So muona hata nyumba kwa picha. Surely muulize. Toka foundation hata tujaweka jiwe ya kwanza. Tulinunua tu hivi shamba nikamtumia picha. Tukaweka foundation I've been updating her every single step of the way. Mpaka sasa imebaki tu roofing. Nilienda kwa mabati, ile mabati ilikuwa nataka, unajua kuna mabati fulani hapo ilikuwa ame request. Sijui ni kama alikuwa ametoa Pinterest na kama huku ilikuwa ngumu kidogo. So factory iliniambia niwapee time waitengeze. But nyumba iko. If she wants to see the house, I will take her there.
Now bro, unajua niko na swali pia. Mbona ile time yenye ulikuwa unafaa kumwendea airport hukumwendea, uliamua kuzima simu?
Just ask him. Where were you? Ulikuwa?
Naona
Imagine hadi wazazi wangu niliwaambia don't come for me na kujiwa. You ended up unanizimia simu.
kitu ilifanyika. Kuna nakwambia kuna watoto walikuja hapo wenye wanakujanga kunini kuswim.
Watoto wa gani? Mi sikuona watoto wakiswim hapo. You told me you are a coach. Simu ilienda wapi 3 days? You can't be off 3 days and you knew I'm coming.
Kwani siku hizi mnaingia swimming pool na simu?
Okay, guys, tulikuja hapa tu solve. Sasa kama mtanisikiza tutasolve aje?
Okay, mbona hukumwendea?
Kitu ilifanyika, simu yangu kuna mtoto alitupa kwa maji. Hiyo siku nikienda home kuna ka accident kalifanyika kidogo. So tukaambiwa kila mtu hata mwenye alikuwa na minor injuries ama mtu alikuwa na shida yote. Tulipelekwa hospitali tukaambiwa tunafaa kukaa hospitali 3 days tukue monitored.
So hiyo ndo maana hiyo simu ikaingia kwa maji.
Si simu already nikienda huko simu ilikuwa ishapotea.
Hatuwezi blame simu. Hata nikwambie, this guy calls me with different numbers.
Nilikuwa hospitali.
Unaona, siku yenye haizi access simu yake, imagine he always find means of calling me or texting me. Hata I wish angekuwa in a position to text, I won't be able, but I'll see what I can do ukikuja, because simu yangu imefanyika hivi na hivi. Imagine mtu anakuweka airport 3 hours. Unatry ku access the friends you know, humpati. Wazazi pia wanakwambia pia wajamuona, only to end up find this wicked man. Hata sijui unakaaje.
Sasa ni nini?
Like umenifika hapa, you know what? Umenifika hapa.
Sasa ni nini?
Umenifika hapa.
Okay, ni vitu zako nataka ama ni vita?
I want everything.
No, decide.
I want everything. Kila kitu.
Through vita.
Si vita, mi sina vita, ni venye umenifika hapa.
Hata niliongea na huyu jamaa nikamwambia akuwa arbitrator so that when we come here tuko na mid to solve. So imefika mahali ya kupigana, right?
But bro, unajua I want you to be very fair and free and very honest. So unaona, for us to solve these things, unaona?
Kwanza niambie, who is she? That madam was claiming you were married for 2 years.
Si nilikwambia
I left for 2 years.
wachana na yule, yule ako na shida ya akili.
Ati ako na shida yake.
Mbona alikuwa na claim? Mbona alikuwa na claim anakujua?
Unaona yule kuna nini ilifanyikanga sijui kwa maisha yake. Kuna siku ilikuwa ananielezea story yake kidogo. Yule dem unaona venye unaweza kuwa tu sawa alafu ni kama traumas. So kitu ikifanyika anaweza anza kuongea kitu yoyote tu. Upstairs simu nini vizuri. But I'm sorry.
Out! Don't touch me.
I'm sorry baby.
Usinipige, usinishike, sawa?
Ni nini? Sasa ni sukae tu,
Ah,
Usinishike.
sukae watu waongee kama watu like the grown ups
ebu, bro.
I'm not your wife.
people we are. Ni nini?
Usinishike. I don't know you. I don't know you. I want answers towards our properties. Pesa nimekuwa nikikulisha umekuwa ukipea wasichana, si ndio?
Ziko hizo wasichana gani shua?
Lakini bro, zile CD zilikuwa zinafanya nini kwa mfuko yako?
Ile ni floater.
Imagine mtu anakuambia ati ako na CD na ina act ka floater. Kwani am I a fool sijui kazi ya CD?
Hiyo kitu unaekanga kwa mfuko for buoyancy, buoyancy mtu wa float.
Ya kufanya nini? What is buoyancy? Kwani you don't know how to swim?
Kwani mbona mko
Me I know, but mtu nafunza ajui.
So
Dem ndiye anafaa kuzivaa hizo vitu ama ni wewe?
Mtu mwenye ilikuwa kwa mfuko na muonyesha venye ukiweka kwa mfuko then uanze kuswim una float.
You're even creating things worse. Hata it's better when you just not talk. Well, let evidence of everything. Hata ikiwezekana, we can just access that lady, I don't know who ni nani, atuambie everything. Unaona, because at this point hata sikuelewi.
As I've said as I've said earlier, huyo mwanamke akili yake si poa.
Sikuelewi, sikuelewi. Si poa mlikuwa na yeye kwa maji.
Atakuja hapa kuropokwa vitu hazifai.
Si poa mlikuwa na yeye kwa maji.
lakini
Sasa mimi okay.
I thought mad people wako huko hospitali.
Bro, wewe unafanya kazi. Utapewa mtu ukatae?
ati
Wewe umeambiwa kazi yako ni kufunza watu kuswim na wewe uko hapa kwa swimo, in case anything happens when ni lifeguard. Nitapewa mtu niwaambie mfunze huyu kuswim nikatae?
Lakini bro, si alisema mlikuwa mfanye sijui mpeleke.
Anaweza sema kitu yoyote. Si nimekwambia upstairs hayuko sawa. Eh. Huyo madamu asiletwe hapa. Atavuruga tu vitu. Anaropo kwangu. Si nimekwambia upstairs hayuko salama. Na mimi nikipewa mtu nimfunze kuogelea, siwezi discriminate.
Hebu tulia, usilie please.
Ah, ah, Just leave me alone.
I'm sorry, I'm sorry babe.
Leave me alone.
Babe, I'm sorry.
But usinishike please.
Babe, I'm
Don't come near me. Mi ndakugonga na hii kitu.
Hebu tulia please. Naomba utulie alafu ili ndio tukaweze kusolve vizuri. Usilie juu sasa pia unajua tunataka majibu na wewe uelewe please please usilie sawa sawa.
But answers for what? Already you saw what happened. Unaona sahii ananiambia ati CD ni ya buoyancy. Ni nani ajui kazi ya CD surely, to be honest? Buoyancy ya nini? What is buoyancy kwa CD kwa maji?
Kwani bro, uje
So
Kwani hata kama hiyo ni betrayal tu, betrayal like
ngoja. Uje enda tao kapatana na wale watu wanakuanga tao, wanakuambia hata unaweza weka CD 20 liters ndani.
20 liters maji.
ya nini?
CD iko na kazi nyingi.
Ya nini? Mbona ni huyo dem alikutoa kwa mfuko?
Okay, hakuna
Hata sijui anaitwa nani. Mbona ni yeye alikutoa kwa mfuko surely?
ulikuwa umemwambia ziko kwa mfuko?
Yeye alisema kuna tutorial aliona online. Ukiweka kwa mfuko ina, nikamwambia kuja nazo tu try.
Guy, hebu Cindy, Cindy please. Usilie. Naomba tutulie.
But just put yourself in my shoe. Ingekuwa ni wewe sasa ungefanya nini? Just put yourself in my shoe. You're investing with someone who is not even there in your life. Sasa inaanzia wapi surely?
Akisindi, you overreacting bure. You overreacting bure.
How am I even supposed to start life? Naanzia wapi? I don't even know if the house is there. Pesa nimekuwa nikimpea upkeep.
The house is there.
I don't even know amekula wangapi.
Babe, the house is there.
Let me tell you.
I'm here.
Hii CD anasema ya buoyancy. I don't even know if he's sick. Unajieka tu poli safe for someone who you don't even know.
Hi. Babe, I'm here. The house is there. Property ziko. Ni nini? Si mimi niko. I got you babe. Ni nini?
Who's your babe? Babe yako ni nani? By the way, usinikasirishe sahi. Usinikasirishe. Call me by my name. I'm not your babe. Your babe ni wale umewacha huko swimming pool, sawa?
Haki. We promised each other eternity.
Usinipandishe hasira.
Si tulisema haki.
Your babe ako huko swimming pool.
We together until death.
Eternity ni nini? Eternity with other women. Other women. What is eternity? Usinipandishe hasira we mwanaume.
Ni sawa. Babe, tulia.
Ulikuwa umeniambia ulimuintroduce mpaka kwa wazazi.
Imagine, imagine. Hata sahii mzazi ananiuliza ako aje.
Si hata mimi nilikuintroduce kwa wazazi wangu.
But your parents hata siwapati. Mi sijui kama mliagree mnizimie simu wote. Siwapati.
Mimi nimesema mimi story ya parents wangu mimi sijui, but simu yangu iliingia kwa maji nikienda home jioni after kazi, tukapata accident. Nimekuwa kwa coma for 3 good days. Hata leo ndo nimeamkia tu kazi na ilikuwa nifutwe by the way. Kazini nilikuwa hata walituma mtu hospitali. Nikaambiwa nisiporipoti leo kibarua inaota nyasi. Ningefanya aje?
Lakini bro, ile siku yenye tulikuwa huko.
But we start from there. Acha nikwambie kibarua inaota nyasi. Mimi nikiwa Dubai, I told him to quit that job. Imagine this guy told me he's quitting. So sahii anasema ati sijui alikuwa kwa coma. Which coma? Which coma?
So ile huko kwa maji ulikuwa koma pia.
You were supposed to quit.
Juu kama mlipata accident and then kwa maji ulipatikana aje?
Hiyo nakwambia usiku nilirudi kazi, nilikuja kusecure my job. Cause ilikuwa nimeambiwa hiyo siku nisiporipoti ni hivyo. In fact hata siku hizi kila jioni lazima nipitie hospitali wanimonitor kama niko sawa. Eh.
Hey. Wa. Cindy, Cindy please, acha kulia. Acha kulia please.
Cindy, kitu nakwambia ndio ukweli. I'm telling you the truth.
No, acha nikwambie. Let me tell you, no, shut up, shut up. You man, hata sijui nikuite aje. You know what, up to this point, I feel like I need to access the lady and I need to access the parents because I want evidence. Nataka vitu on paper.
Ni sawa, ni sawa. But as I've told you, nimekuwa
Because I can't, you are talking lies. Hata ni lies. Everything you're saying ni uongo.
why should I like nishekuda ngoja
Okay bro.
Why are you lying?
tumekuwa na wewe for the longest. Have I ever lied to you?
Umekuwa na nani? You've never been lied to me because we've been intact.
No, have I ever lied to you?
Tulikuwa tunaishi pamoja.
No, have I ever lied to you?
I guess you took advantage because I'm not there and I'm the one sponsoring your life. Ukaona I'm not enough for you.
Oh. So now you'll be rubbing it on my face.
Yes, you saw I'm not enough for you.
Sawa, andika billboard hata weka kote, tangaza, weka billboard.
I'm not enough for you.
Unanifeed sasa.
I'm not enough for you, si ndio? You decided to go for that woman, si ndio?
Wala, ningesikiza tu advice ya wanaume. Mwanamke akikusaidia hata akikununulia kijiko, the entire neighborhood, the community will know.
But that was the agreement.
Mtu anakununulia belt ya Masai lakini kila mtu atajua alikupia zawadi. Mimi ni vitu ngapi nimekufanyia na
Lakini bro,
But if you are not cheating on me, trust you me, hata hizi vitu singekuitisha.
sisemi? Vitu ngapi mimi nimekufanyia sisemi? No, vitu ngapi mimi nimekufanyia?
Up to this point.
Mimi mbona sisemi? Nilikuchangia fare ya kwenda pale ulikwenda. Wakati ngoja, no.
Umenipata nikicheat. Umenipata nikicheat.
Wakati ulikuwa na shida.
Why are you making these things all against me?
No, wakati nini? If you want us
Mbona
hebu
to go that road, by the way, if you want us to
una make these things?
hebu tulia.
go that road, we'll go that road.
Ah,
We are going that road.
Wacha nikwambie ukweli.
Why are you putting all things, all the rubbish in my face?
Because uliza huyu mwanamke wakati alipata kazi alichanganyikiwa.
hebu naomba, okay, tufanye hivi eh.
Mimi niko na beshte yangu anafanya kazi kwa nini? Kwa migration. Sikukusaidia? Ulikuwa na pesa ya passport?
Sawa, tulia basi. Sawa.
Mi sina shida na hizo.
Ulikuwa na pesa ya visa?
Mi sina shida na hizo. My only problem is with you.
Bas, nani alikusaidia? So you're here, you're here, ukitangazia ulimwengu mzima, nimenisaidia, umenisaidia.
Okay. Sawa, tulia.
Mbona mimi vitu nimekufanyia?
Okay, continue, continue.
Tulia bro. Sawa.
Sasa nani anaongea? Ni mimi ama ni wewe?
Tufanye hivi. Hebu
Endelea. Why are you lying alafu ukiambiwa hutaki kukubali?
sawa. Naomba tutulie basi. Cindy, naomba tufanye.
Me, I don't want to see the same table with this man. Huyu mwanaume lazima niambie. I need to go to the houses.
Kama ni kubrag, kila mtu abrag kitu amefanya.
I need to go to that woman.
If it wasn't for me, ungeenda hiyo kazi ulienda?
I need that woman in this show. I need that woman.
I've told you that woman is mad.
Anafaa niambie.
Nini uelewi?
Where is she? I thought the mad people
I don't know.
Okay.
wako hospitali.
I don't know.
Sawa, niko na swali.
I don't keep a track of the people I
Okay. Tulia, tulia bro. So hauna namba yake?
natoa wapi bro? Nimekwambia ni management ilinipea nimfunze how to swim.
So ni management ilikupea? It only gave you one madam. Si ndio? The management only gave you one madam umfunze kuswim. Si ndio?
Na wale wengine wenye walikuwa kwa swimming pool huko unawashughulikia?
Si ndio? Eh.
Kuna watu wanajua kuswim.
Unaona hii kiti? It's either you die or I die.
Ah, isifike hapo please, Cindy.
It's either you go or I go. So the management gave you one lady. Only one lady. The others.
Si nimekwambia hata kuna watoto wa shule wanakujanga na basi nini? Okay. Should I keep on and repeating myself mpaka sijui lini?
Cindy, achilia hii kitu.
I said very well, kuna watu nafunza kuswim including both genders, ikuwe ni wanaume. Mimi nikipewa mtu si discriminate. Hata ukiniletea kilema anataka kupiga nini backstrokes na hana mikono, I will still teach him. I will find ways out.
So when did you start teaching people how to swim?
Si wakati nimekwambia vizuri aki bro, ulikuwa hapa nikasema nilitolewa kwa kufieka na fence, nikaenda training ya swimo, nikapewa kazi ya lifeguard. Ama sikusema hivyo mimi?
Na mbona hukuniambia? Before you told me you were almost resigning to that work. Mbona hukuniambia?
At that time nikikwambia it was toxic environment. Tukabadilishwa management.
You know what?
Nikaona yenyewe mtu amekuja ni madam fulani tu mpoa. Why should I quit wakati shida imeenda?
So umemfunza swimming for how long? Umemfunza swimming for how long?
Sasa ameanza juzi.
Juzi na amesema mmekuwa pamoja 2 years.
2 years.
Hadi anajulikana na mama yako. So that woman is a very mad woman. Mumekuwa pamoja 2 years.
Atasema kitu yoyote. Akata
Okay, mumekuwa pamoja 2 years, si ndio? Mumekuwa pamoja 2 years.
2 years ulikuwa Kenya before uende, ama si wewe ulikuwa hapa 2 years ago?
Mumekuwa pamoja 2 years, si ndio? And right now she's mad. You had buoyancy kwa maji. Right? Mbona unanibeba? Why are you carrying me like a fool? Mbona unanibeba kama mtu fala?
Okay bro, si useme tu kweli.
Why are you doing that to me?
Bro, acha nikwambie.
Buoyancy, si ndio? Mulikuwa na buoyancy hadi kwa maji. You were given a madman to train and to coach. That madam claims we've been together for 2 years. The 2 years I've been funding your life.
Sawa.
Aya, now nipe accounts of how you've been spending the money, because up to this point I'm not even forgiving you. I want my things back.
It's okay.
I want evidence from your mother and from that woman.
Ni sawa. Ni sawa. You want the lady here or the woman here to explain, si ndio?
I want all, nataka watu wote.
To hear a side of the story.
Ikiwezekana, I also need the foreman who has been doing construction.
Sawa. Ni sawa, nitakuletea wote, hata contractor yuko by the way.
Yes, please.
Paperwork yote iko. Aya, a simple question to you.
Please, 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 please.
Niko na simple question. Would you rather listen to your husband or listen to a stranger?
Who husband? Whose husband?
Ni swali rahisi yaki.
Whose husband? Are you my husband?
Would you rather listen to your husband or a stranger?
Okay bro, unajua niko, acha naomba.
He's not my husband. This man is a cheater, a liar. I don't know. Huyu hata ni wale kina
But that
Okay, sawa bro.
Solomon and Gomorrah.
doesn't make it me not being your husband, aki.
I guess you are even sick. I don't know umelala na wangapi. I'm not your husband. I want my things back. I want evidence. I want that lady.
Sawa bro. No, naomba tu niulize Cindy, unajua
Ni hasira ni mbaya mpaka anasema she's not my husband.
hebu tulia.
Hasira ni mbaya. Hasira ni mbaya. But you know what babe, tulia.
Okay,
Hata maji moto
Usiniite babe.
kuna kitu yenye
upoa mapema ikikupewa.
Usiniite babe. Usiniite babe. Ananipandisha hasira akiniita babe,
Sawa Cindy.
sawa bro,
wife. I'm not.
Cindy tulia. Haya, sawa Cindy.
Don't touch me. Don't touch me.
wachilia kidogo.
Sasa nani
Please. Don't Touch me.
You overreacting bure. Tumeitana hapa.
Unajua bro,
Tuko na mediator atusaidie kusolve.
Sawa, naomba bro nikuulize swali pia. Cindy, uliniambia hata mimi ulienda kwa nyumba yake. Ulipata, uliambiwa aje na caretaker?
Hey, this man shifted long time ago. And imagine he didn't even tell me he's shifting, to be honest.
Na wewe ndio ulikuwa unalipa hiyo
I'm the one who was paying the house.
Okay bro, ni ukweli
Hadi ilikuwa inafikanga end month, huyu mtu ashapiga simu ananiambia, "Hey babe."
Ni sawa. Unaona kitu ilifanyika mara ya kwanza akikuja, tukiwa na yeye before asafiri, pale ilikuwa nafanya kazi ilikuwa karibu. Hii kazi mpya nimepata iko mbali,
Hiyo kazi.
Fare ni mingi.
Ah, ngoja bro. Unajua hii si garden ndio uliniambia aje? Ulimwacha ndiye alikuwa.
Nilimwacha garden.
Unaona hiyo time ya garden Nilikuwa na report.
Tena ulikuwa na job mpya. Why are you even contradicting yourself?
Sikuwa na time Sikuwa na time ya kureport.
Hapo sasa ulikuwa ushapona koma ama koma imekushika ama ulikuwa ushakufa ukafufuka?
Hiyo koma inafanya na koma vitu nasahau.
Are you even okay? Ama ni huyo mwenda wazimu amekuambukiza uenda wazimu?
So unakoma koma juu ya hiyo koma. Bro. Bro, hii nayo hii.
Kai Mungu Baba, like can you access me? Like I just want that girl. Mimi Nisaidie.
Ni sawa. But I've told you.
I feel like up to this point, this guy is just wasting my time. Yes, I need that guy. I need huyo dem. Akuja ni explainie kila kitu. Actually, I need even evidence on paper. Is it possible?
Eh?
So akikuja
But I've said she's a mad woman. So whatever she will say, I hope you guys are
We will go. Hosi yako we will go because I believe the mad people are hosi.
It's okay. It's okay.
Ni sawa basi.
She will be here. Mimi kitu nataka tu, it's peace. I want my woman back.
Who's your woman, please?
Sawa.
Ni sawa, wacha akuje basi.
Acha tumuite basi tusikie atasema nini.
Sawa, acha akuje.